Hapa tulipokaa ilikuwa ndio makao makuu ya TANROADS Dar es Salaam. Kama yupo hapa Ndiamkama, Injinia Ndiamkama, ndio ilikuwa ofisi yake hapa, nikaja nikabomoa. Walinishangaa kweli, hata ndani ya serikali walinishangaa. Lakini ni ukweli, sisi serikali hatuwezi tukaongoza katika kuvunja sheria. Sheria ni msumeno. Leo pamependeza. Jengo hili nilisema hili kipande cha TANESCO kiko ndani ya barabara. Namkumbuka mtani wangu Mzee Pinda akiwa waziri mkuu wakati huo, akaniambia mtu kweli anaweza akaenda akavunja kama lile jengo la TANESCO. Sasa mwambie Pinda, jengo la TANESCO tumelivunja, liko hapa na halipo. Mtanishangaa, mnasema huyu anamsema aliyekuwa waziri mkuu wake. Ndiyo, kwa sababu sheria ni msumeno. Kwa hiyo niwaombe watendaji tusimamie sheria. Chuo cha maji kile kilikuwa kimejengwa kwenye road reserve. Kwa hiyo haiwezekani ukaenda ukabomolesha watu Kimara kule, ukaacha waliovunja sheria wengine ambao ni ndani ya serikali. Tutakuwa tunawaonea wananchi. Kwa hiyo akivunja sheria ni lazima sheria izingatiwe. Kwa hiyo ndugu zangu wana Dar es Salaam, napenda tena kuwashukuru sana. Nimefurahi leo niko hapa, najisikia raha. Ingawaje kazi hizi saa nyingine ni mateso. Mimi wakati nasoma chuo kikuu pale nilikuwa napakiaga pale, nilikuwa na taxi bubu yangu pale, na paki pale. Lakini leo hata nikiwaomba niendeshe hata kidogo tu nazuiliwa. Lakini ndio maisha. Kwa hiyo maisha ya Ubungo mimi nayajua. Unajua, kwa mtu ambaye hajui anaweza akafikiri sijui Ubungo, naijua sana. Najua Profesa Kitila umekaa hapa miaka 18, si ndio? Lakini na mimi nimekaa miaka mingi mingi kidogo. Inawezekana 7, 8 au 9 hivi. Kwa hiyo ninapoona mabadiliko haya na kwa wana Dar es Salaam, mimi nawapongeza sana wana Dar es Salaam. Ndugu zangu, napenda nihitimishe kwa kuwashukuru tena, kuwashukuru kwa kura nyingi mlizonipa Dar es Salaam, kuwashukuru kwa kuchagua wabunge wa CCM na madiwani wa CCM, kuwashukuru wananchi wote kwa umoja na upendo mnaoendelea kuujenga. Maendeleo hayana chama. Haya ni matokeo ya usimamizi wa sera nzuri za chama chetu. Nawatakia mafanikio mema katika maendeleo yenu. Mungu alibariki daraja hili la Kijazi. Mungu awabariki wana Dar es Salaam na Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.